Sasa tuelekee kule Mombasa ambapo gavana wa kaunti ya Mombasa Abdulswamad Nassir ametangaza kuwa mashua 7 za uokoaji na kushika doria zimewekwa katika fuo zote za umma katika kaunti hiyo. Alisema kuwa hatua hii inalenga kuzuia mikasa zaidi huku wageni na wenyeji wakimiminika katika fuo za bahari ili kusherehekea likizo ya mwezi wa Disemba.
Hatua hii ya gavana wa kaunti ya Mombasa inawadia siku mbili tu baada ya watu wawili kupoteza maisha baada ya mashua walimokuwa wakitumia kuzama katika ufuo wa umma wa Jomo Kenyatta almaarufu Pirates siku ya Jumapili. Wawili hao walikuwa miongoni mwa watu 12 wa familia moja waliokuwa wamesafiri kutoka Nairobi na kukodi mashua hiyo ili kufanya ziara fupi baharini.
Tumefanya mpango, every of those boats zitakuwa na officials from the Kenya Coast Guards. Tunataka kuwe na life savers, and at the same time in each and every one of those boats tumeweka mpangilio, tulitangaza nafasi za youth resilience, zile ambao kwamba nadhani deadline inakuja tarehe 27. So amongst the people watakaochukuliwa ni wale wenye experience ya diving, so that we can start taking these people on board. And we need to ensure that the county government will be at the forefront kuangalia mambo kama haya.
Gavana huyo alisema kuwa kila mashua itakuwa na mabaharia waliohitimu pamoja na vijana walio na tajriba ya kupiga mbizi na ambao wameajiriwa na serikali ya kaunti katika msimu huu wa sherehe.
Nimefanya mpangilio, kutakuwa na boat 7 za patrol that will be moving around area hii ambayo kwamba ndio the most frequented area. Kutakuwa na boat 4, kisha baada hapo katika island pia kutakuwa na boats, na from there the Likoni side ambao kwamba watu wanajivinjari katika maeneo ya Shelly Beach na sehemu ya Jomvu pande za Mkupe, all areas ambao kwamba ni recreational areas katika wakati huu. Na I'm glad that some of the boats are already here.
Wakati huo huo, ufuo wa Jomo Kenyatta na fuo nyingine za umma pamoja na eneo la Mama Ngina Gardens zimefurika na maelfu ya watu ambao wamefika kujivinjari wakati huu wa msimu wa sherehe. Watu wengi hata hivyo wamerejea kujivinjari fuoni baada ya takriban miaka 3 ya kuzuiliwa kusherehekea kutokana na janga la COVID-19.
Na nashukuru kwa vile last year kulikuwa na corona, hatukuweza kuungana pamoja hivi, na ni kwa Mwenyezi Mungu ndiposa tumeungana hapa kwa leo. Na natarajia next year huenda matarajio yangu ama mipango ama mikakati ya Kenya Maritime itakuwa vyema, ndipo tukiungana hapa pamoja tuendelee vizuri.
Leo tumekuja kuogelea, tumefurahia na familia zetu wote, maana last year tungeweza kufika, lakini siku ya leo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na uhai wetu ametujalia uhai mpaka tuko hapa na familia yangu yote.